Labda mimi, hata mimi ningekaa peke yangu kwa kuwa mwanaharakati nisingetamani kuwaalika UVCCM, lakini nimekuja hapa nimetafakari kuna umuhimu wa kuwepo kwenye vikao vyetu. Wakati mwingine lazima tuseme, watusikilize, wasitusikie tu kwenye vyombo vya habari. Sawa sawa. Nitaanza na jambo la kwanza, chawa. Walikusanyana wanachama wa Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam, wakazindua operesheni yao ya chawa, na wao wakakubali kuwa chawa, na mpaka sasa wanajiita chawa. Ninashangaa kwa sababu chawa ni mdudu mchafu. Mtu ukivaa nguo zako za mwilini muda mrefu ndio wakati ambao unapata chawa. Sawa sawa. Nilipokuwa gerezani haikuwa sehemu safi. Kati ya kitu ambacho kinasumbua gerezani ni kunguni na chawa. Na sisi tulikuwa tunasema kuna watu humo gerezani sio wasafi, ndio maana tunapata nini? Chawa. Ila kuna watu wanajiita chawa wa mama. Sasa najiuliza, je, wanamaanisha mama ni mchafu? Mnanielewa ninachozungumza? Kuna watu wanajiita chawa wa mama. Chawa ni mdudu anayekaa sehemu chafu. Kama hawajui, warudi kwenye historia wakapekua makabrasha. Chawa ni nani? Sio tunajiokotea okotea wadudu tunatembea nao. Sawa sawa. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu UVCCM, karibuni sana kwenye mkutano huu wa Chaso. Hawa ambao mnawaona hapa, hawa ambao mnawaona hapa, hawa wana haki kama mlivyo nyinyi wanafunzi mkiwa vyuo vikuu. Mnachofanya nyinyi, katiba ya kufanya siasa, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeruhusu, hawavunji sheria. Lakini hawa wamekuwa wahanga kwenye vyuo vikuu kuliko nyinyi UVCCM. Na mara nyingi, mara nyingi sana nyinyi ndio mmekuwa mmetengeneza mitego ya watu hawa kufukuzwa vyuo na kukosa maisha yao. Mmekuwa mkitengeneza miaka yote. Leo mmekuja tuliziane, kwa kuwa chama taifa kinakaa mezani na nyinyi mnasema na mnahitaji maliziano. Sisi vijana, Mwalimu Nyerere alisema ili Tanzania isonge mbele tunahitaji vijana jeuri na jasiri dhidi ya mfumo kandamizi. Ndio hawa mnaowaona ambao wamechagua kupigwa mabomu, wamechagua kufukuzwa vyuo na kwenda gerezani wakipigania Tanzania yao. Sasa niwaambieni Chaso, amekuja kiongozi wenu kutoka UDSM wa UVCCM, kamanda, mnajiita makomle UVCCM. Licha ya pongezi zangu kuja kwenye kikao hiki, ninawaagiza vijana wangu wakatekeleze yale ambayo nyinyi mnatekeleza kwenye vyuo. Mkituma mialiko ya kualika wanachama wa CCM kwenye vikao, kwenye magrupu ya chama, wakituma vijana wangu msiwanyanyase, nitakuja mwenyewe huko vyuoni. Sawa sawa. Kama mna uwezo wa kuvaa sare za Chama cha Mapinduzi kwenye vyuo na mnavunja sheria, vijana wangu wakiona wakitamani kufanya hivyo, waacheni nao wavae wapendeze, as long as ni combat, haina nembo ya chama. Sawa sawa. Jambo jingine, mmesema tukaungane kwenda kutetea haki za wanavyuo. Ni kweli tunaweza tukafanya hivyo, lakini sisi hatuombi. Kama mtafanya presi, mtasema tunamuomba Mama Samia apandishe boom kwa sababu gharama za maisha zimepanda. Nyinyi mkiomba, kwa kuwa sisi tunajua katiba ya nchi inamtaka rais ahudumie watu wake, sisi hatutaomba, tutasema tunamtaka rais apandishe boom. Sawa sawa. Hii ni ajenda kubwa kwa wanafunzi hii. Sasa hivi maharage kilo moja ni shilingi 3500. Sawa sawa. Mchele ni shilingi 3500. Maharage Dar es Salaam ni shilingi 4000.
Nauli za mwendokasi zimepanda, nauli za daladala zimepanda, kila kitu kimepanda. Mmepandisha bei ya mafuta imepanda, sawa sawa. Unga umepanda, mchele umepanda. Kwa nini mnashindwa kupandisha bumu? Mnanielewa? Kama mmeweza kupandisha kila kitu na gharama za maisha zimepanda, mnashindwaje kupandisha bumu? Na sisi kama vijana wa Kitanzania tunasema jambo moja tu. Tunataka mambo yetu haya yote yaingie kwenye katiba ya nchi. Tumechoka kuomba, tumechoka kutegemea huruma ya rais. Sawa sawa? Tunataka katiba ya nchi iseme mwanafunzi wa chuo kikuu atapewa fedha ya kujikimu shuleni kutokana na kupanda kwa gharama za maisha au kutokana na hali ya maisha iliyopo. Sawa sawa? Sio kila siku mama umepandisha mafuta, mama unga umepanda, mama au mchele umepanda, baba. Tunaomba na sisi wanafunzi utufikirie. Tunataka mambo yetu ya msingi yaamuliwe kikatiba. Ndio maana tunadai katiba mpya leo. Sio, mnanielewa? Tumekuwa na nchi ya kuombaomba. Wenye viti wa vijiji wanaomba, wenye viti wa mitaa wanaomba, madiwani wa kata wanaomba, wabunge wakisimama wanaomba, mawaziri wakisimama wanaomba, wakurugenzi wakisimama wanaomba. Tutaomba mpaka lini na rasilimali zipo kwa wananchi? Na serikali yenyewe ikisimama inaomba. Nchi ya ombaomba. Saidia baba, saidia. Mimi na mlima Kilimanjaro unaufahamu, ni maarufu sana Tanzania. Saidia baba. Tuna rasilimali za kutosha za kuendesha nchi. Tumekosa akili, tumekosa kufikiri, tumekosa fikra mpya. Kila tatizo ni fursa. Wenzetu wameona jangwa wakaona fursa. South Africa ni jangwa. Leo tukitoka tunaenda South Africa, tunatalii na tunapiga picha. Akili. Nimewasikiliza hapa Chaso. Nimewasikiliza hapa Chaso. Vijana hatupaswi kuwa hivyo. Vijana hatupaswi kuwa hivyo. Sehemu yoyote, mabadiliko yoyote yanaletwa na vijana. Vijana lazima tuwe jasiri. Vijana hutakiwi kuwa waoga. Huyu Jeshua huyu alikuwa anasoma kule Duse, Jeshua yule pale. UVCCM waliandaa mkutano ndani ya chuo, akasoma sheria ya chuo inakataza, akaandamana peke yake kwenda kuwazuia. Huyu hapa Jeshua, Duse pale, huyu. Historia yake imeandikwa, huyu hapa. Huyu Jeshua. Ni kwa nini tulalamike? Tunamlalamikia nani? Katiba imetuonyesha haki zetu, hata kama viongozi wa nchi wanakanyaga katiba. Katiba imesema nani asimamie katiba? Hii sio nchi ya kusoma mudi ya rais tuishi. Akija rais mpole mpole, nchi wote wanakuwa wapole. Akija rais mkali, wote wanakuwa wakali. Hatuhitaji nchi ya namna hiyo, tunaitaka nchi inayosimamia misingi ya katiba ambayo hatuangalii mudi ya rais. Kwa hiyo tunakubaliana leo kwenye kikao hiki, leo tunakubaliana. Jana nimesafiri mheshimiwa, nimetoka Geita jana saa 12 asubuhi, nimefika Dar es Salaam leo alfajiri saa 10:21. Leo niko hapa. Nini? Tanzania yangu ambayo ninaipenda kwa moyo wa dhati, licha ya changamoto zote ambazo nimepitia, hazikunirudisha nyuma, zimeniimarisha, na maana leo nazungumza hapa. Ila wapo watu wanaotaka kusonga mbele wanaogopa changamoto. Nikwambie, changamoto ndizo ambazo zinaimarisha, usiogope changamoto. Mnafanya siasa vioni, mnagusagusa, mnaogopa kufukuzwa vio. Nani amekwambia mtaani kumenyoka? Kuna watu wamemaliza vyuo mwaka wa 9, mwaka wa 10. Kila ukimpigia simu, mshikaji vipi? Ulikuwa UVCCM mtamu sana pale UDSM, vipi? Ah, nipo kwa Maza, kuna mchongo na usikilizia.
Unampigia mwaka wa pili, mwanangu vipi, mbona sikuoni? Naona wenzako wanateuliwa tu, mbona sikuoni, vipi? Ah, unajua niliondoka Dar es Salaam kwa Maza, niko Dodoma kwa mjomba, kuna mchongo nausikilizia. Tumekuwa wazee wa kusikilizia michongo. Mchongo upi? Mchongo upi unausikilizia? Unasikilizia mchongo upi? Ukiwa chuoni wewe ni mbabe, utaonea Chadema, ukirudi mtaani wote tunapigika mzee. Ni nani akienda dukani hapa maharage 4000 anatoa kadi ya Chama cha Mapinduzi anauziwa maharage 4000? Ni nani yuko hapa? Ni nani hapa akienda dukani akitoa kadi ya Chama cha Mapinduzi anauziwa mchele shilingi 1000? Ni nani? Mchele ni 3500, Chadema, CCM, ACT, CUF wote 3500. Unga sasa hivi ni 2000, CCM, ACT, Chadema wote 2000. Hakuna cha CCM, hakuna cha nani, wote 2000. Nani aje abadilishe akili zetu sisi? Nani wa kupigania haki zetu? Nani wa kumlaumu? Wa kujilaumu ni sisi wenyewe. Mwalimu Nyerere hakuwa Chadema, alikuwa Chama cha Mapinduzi, akaanzisha misingi. Tunahitaji vijana jeuri na jasiri, sawa sawa, waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Watu wanauawa hawasemi, hawasemi. Tunapongeza na tunapongeza kwa sababu teknolojia haidanganyi. Kwenye utawala wa mwaka 2005 hapa, nataka tubadilishe fikra, tuelewane, tunataka tukasaidiane, lakini tujue kama tunaenda na fikra moja au kuna watu tutaendelea kuacha njiani. Watu wajue. Mnasema tuwe wamoja, tufanye kazi pamoja. Tuna itikadi na milengo ya vyama tofauti, tuvumiliane. Wewe ukiamini njia hii na kupeleka Ikulu, Chadema wakiamini njia hii na wapeleka Ikulu, kwa kuwa Chadema ipo kisheria na CCM iko kisheria, tuvumiliane. Uongo kweli?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.